Mshirika wangu kabisa amekutana na mtu akamwambia uniongoze kwenye kituo fulani kinacholea yatima. Wanapoendelea kaanza kumtabiria, akamwambia matatizo yote wewe una 1 2 3 mpaka kwenu. Hakosei, yuko sahihi. Sasa mwishoni akasema mimi nataka nikusaidie, maana ndani kuna vitu walivyokuwekea vibaya. Kama uamini, chukua karatasi, tafuna afu tema. Alipotafuna ile karatasi, alipotema zikatoka nywele. Akasema unaona? Sasa alishtuka kwa sababu tunafundisha. Akasema mchungaji, mimi kuna 1 2 3. Nikamuuliza, we ndani mwako huwa zinakaa nywele? We ndani mwako zinakaa nywele? Sisi tulieokoka Roho Mtakatifu anakaa ndani. Tulieokoka neno la Mungu linakaa ndani. Wewe una nywele huwa zinakaa ndani? Ulisikia hata mtu akipasuliwa nywele zinatoka ndani? Akaambia nimemwambia mchungaji, wewe sio. Akasema umemwambia wa nini? Sasa nikaja kusikia kuna mwingine tena akatabiriwa hivyo hivyo, akamezeshwa kile kikaratasi, baada ya kutema ni nywele. Akasema sasa nataka nikate mawasiliano yote yanayokusumbua, kachukue simu za tachi 5 ya kwako na wengine nitaziombea. Wakapatana wakakutana, walipokutana kaenda kaazima, akaja amechukua ile, amefika akamkuta na udongo. Akasema sasa lazima uanze kwanza na udongo huu, kwa sababu wewe ili walikurogerezea kwenye nyayo. Kwa hiyo uende na huu udongo ukatupe umbali kama wa spika hii. Unapotupa halafu rudi tukate mawasiliano. Na unapoenda kule usigeuke nyuma. Kwa hiyo akaanza kwenda, ila naenda huku nyuma wakaondoka na simu. Ndio maombi ya siku hizi.